Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu Kristo malango 8 ya kiroho ambayo hutakiwi kuyakosa kama Mkristo. Malango 8 ya kiroho unayotakiwa kutoyakosa kama Mkristo. Watu wengi hapa duniani kwa sababu ya kukosa kujua maarifa fulani ya kiroho mpaka leo wanateseka kwa sababu hawajui wamshinde vipi shetani, lakini pia wapateje baraka za Mungu kirahisi. Kusoma kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 20 anakuambia, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda siku za uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi mameni hili mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dilili ya haki kifuani na kufungiwa na miguu utayari upatayo kwa ajili ya injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali katika wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi nipasavyo kunena. Kwa hiyo hizo ni silaha ambazo Mungu amenikwambia. Sasa malango yako ili yaweze kukuletea matokeo makubwa kama Mkristo, malango haya ni ya msingi uyazingatie. Lango la kwanza ambalo linapokea nguvu za kimungu na usipokuwa makini linapokea nguvu za kishetani ni macho ya ndani. Ukiwa na macho ya ndani, ina maana unakuwa na nguvu kubwa ya kupambana vita ya kiroho. Wakristo wengi ambao unaona mpaka leo wanateseka, wanavamiwa, wanashambuliwa, wanaumizwa, hawapati matokeo yote hapa duniani. Macho ya rohoni hakuna. Ukiwa hauna macho ya ndani, ina maana mchawi, mganga, mshirikina, mtu mbaya, hata akija kwako akifanya chochote, huwezi ukaona. Lakini leo anza kuomba ili Roho Mtakatifu akushukie, uanze kuona vitu visivyoonekana kwa macho. Lakini malango ya pili ni masikio yako ya ndani. Masikio ni ile sauti yako ya ndani ambayo lazima uweze kuisikia. Watu wengi hapa duniani roho huwa inasema ndani yetu, lakini ni ngumu sana kuielewa kwa sababu watu wengi tunatembea kimwili. Lakini leo ukibadilika, ukaanza kumwamini Kristo, ukaishi ndani ya Kristo, ukawa tayari kusikiliza kwa makini, na kupa hakika maisha yako hayatokosa thamani hapa duniani. Lakini mlango wa tatu ni kinywa chako. Ukisoma kitabu cha Mathayo, amini, ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20 21, anakuambia hivi kwamba kinywa chako kimebeba matunda ya wokovu. Lakini pia ukiachana hivyo, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Lakini ukifuatia vizuri, Yeremia alipoitwa kuwa nabii anasema mimi ni mtoto. Lakini Mungu akakwambiaje? Hicho kinywa chako nitakufundisha namna ya kusema. Lakini pia ukifuatia vizuri, Isaya ameitwa awe nabii, bado anasema oh my God, mimi siwezi kwa sababu kinywa changu ni kichafu. Mungu akasema sasa nitakitia moto kiongee vizuri. Lakini nikiachana hivyo, Musa mwenyewe anaambiwa, anakwambia mimi siwezi nikaongea, kinywa changu hakina tohara. Lakini akasemaje? Nitakupa wa kukuongelea ambaye ni Haruni, kwa sababu ni mimi Mungu ambaye nimetengeneza vinywa, kwa hiyo nitakupa uwezo. Kwa kumbe kinywa kinaweza kukufungulia malango au kukufungia malango. Kinywa kinaweza kimlete shetani au Mungu kwenye maisha yako. Leo ukitumia kinywa chako vizuri, Ndugu yangu, utafanikiwa sana. Lakini nne, mikono yako, mikono ya kubariki au mikono ya kulaani. Mikono yako imebeba nguvu na baraka. Mikono ya baraka inabarikiwa. Mkono unaotoa unabarikiwa, mkono unaopokea unalaaniwa. Lazima ujifunze kwamba mikono yako ina nguvu sana kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana akasemaje, unapotoa sadaka hata mkono wako wa kushoto usijue unaofanya. Kwa hiyo kumbe mkono huwa una connection ya moja kwa moja na Mungu. Lakini tano ni nyayo zako au miguu yako. Kumbuka vizuri kwenye kitabu cha Yoshua kuanzia kitabu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9, anamwambia nyayo zako zitakapokukanyaga nitakupa kumiliki. Lakini pia ukifuatia vizuri Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24 25, Ashera anaambiwa kwamba atapakwa mafuta au atachovya miguu kwenye mafuta ili makomeo yake ambazo ni nyayo zake ziwe na viatu vya chuma na shaba. Kwa hiyo viatu vyako, watu wengi, wachawi wengi huwa wanaiba nyayo, wanachota udongo wa kwenye nyayo, wanaenda kuroga. Kwa hiyo nyayo zako ukizikomboa, ina maana giza linaanguka, kwa sababu ule ni mlango wa kuingiza uchawi au wa kutoa baraka kwenye maisha yako. Ndio maana hata Ibrahim baada ya kuamini, ukifuatilia vizuri, Ibrahim baada ya kubarikiwa akamwambia nimekupa nchi utaimiliki tangu hapa mpaka hapo. Ina maana wayo wa mguu wako huwa una nguvu na connection ya umiliki. Lakini saba ni uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke na wenyewe ni mlango, kwa sababu uzao wako kama mwanamke, ina maana nitakwambia nitakubariki kwa uzao, nitakuongeza na kuzidisha. Kuna nguvu ya kupokea baraka au kupokea laana. Ndio maana kuna watu walikuwa wamefungwa uzao, walikuja kupata uzao baadaye sana, kama kina Sara, kama kina Rebeka. Lakini kuna wengine ambao uzao wao unakuta umefunguliwa. Kwa unapokombolewa uzao wako, ina maana unakombolewa maisha yako. Lakini ufuatia Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 akwambia kwamba nilikujua tangu tumboni, nikakubariki, nikakutakasa na nikakutenga. Kwa kumbe ndani ya uzao wa mwanamke Mungu huwa anaweza aguse maisha ya watu au shetani aharibu maisha ya watu. Lakini kitu cha saba ni moyo wako. Moyo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali anakuambiaje? Mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Lakini pia akasemaje kwamba mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote. Kwa moyo huwa umebeba jumba la mafanikio. Ndio maana hata kwenye maombi Mungu anakuambia kwamba utupe moyo wa nyama, tuondolee moyo wa jiwe, kwa sababu moyo ndo sehemu senta ambayo Mungu anafanya kazi na anakaa ndani ya moyo. Lakini mwisho kabisa ni kiuno. Kiuno au viuno sana sana ni vya mwanaume kupata nguvu ya uzao. Ndio maana unashangaa kwamba nitakufunga mshipi kwenye kiuno chako, nitakupa nguvu, nitakuimarisha, lakini viuno vyako vitaweza kuzaa watoto wa kimataifa. Ibrahim alipobarikiwa. Kwa hiyo nataka nikwambie, kwenye maisha na safari yako ya maisha lazima uweze kujua haya malango yapo kwa ajili ya kuingiza nguvu za Mungu. Lakini watu wengi kwa sababu hatujui, huwa tunaruhusu nguvu za giza zinaanza kutuathiri. Leo ukijifunza kumwamini Mungu na kumkiri na kumwamini, na kupa uhakika malango yako nayo yatakuwa wazi. Kama unavyosoma kitabu cha Isaya 60 anakuambia na malango yako nayo yatakuwa wazi, hayatofungwa usiku na mchana, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa. Leo nataka nikwambie kuna mambo yatatokea kwenye maisha ambayo si ya kawaida. Nawapenda sana, Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.